Mithali sura ya 16 mstari wa 7 anasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, naye atampatanisha au atawapatanisha na adui zake. Njia zako zikimpendeza Bwana leo, Mungu atakupatanisha na vitu ambavyo vimekukataa au vimekukimbia. Watu wanaokuchukia wataanza kukupenda, na wengine wataanza kujikomba, na wengine wataanza kukutafuta, na wengine watasema wewe ni ndugu yetu, rafiki yetu, na wengine watakuwa na shauku na wewe. Kwa nini? Njia zako zimempendeza Bwana. Nilikuwa nasoma habari za Esther kwenye kitabu cha Esther sura ya 8 mstari wa 17. Baada ya Esther kwenda kwa mfalme, akapata kibali kwa mfalme na Wayahudi wote ambao walikuwa wamehukumiwa kuuawa wakawa marafiki wa mfalme, na Waamedi walioko katika nchi ile wakaanza kuwaita ni ndugu zao, na wengine wakasema na sisi ni Waisraeli, na sisi ni Waebrania, na sisi ni Wayahudi kama ninyi. Haleluya! Nataka iwe hivyo kwako mwezi huu huu. Kuna watu ambao walikuwa wanakuona si kitu, hawakupendi kabisa, wanakufyolea, utaona wanaanza kukukenulia meno, na wengine wataka kukusaidia, na wengine watataka wakuambie siri zao, kwa sababu njia zako zimempendeza Bwana. Kitabu hiki kinasema walipomlingana Bwana. Ngoja nirudi kwenye kitabu cha Esther, kitabu cha Waamuzi. Tusome kwanza kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 9. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, akawainulia wana wa Israeli mwokozi atakayewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli, akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo hilo jina refu sana, mikononi mwa Othnieli. Mungu anaweza akakuinulia mtu kwa niaba yako, akakutetea, akakusemea, akasimamia mambo yako, kwa sababu umemlingana Bwana. Njia zako zimempendeza nani? Kanisa, tuwe na njia za kumpendeza Bwana. Njia zetu zikimpendeza Bwana, Mungu atatuinulia mwokozi wa kutusimamia. Mambo yako yanakwama, Mungu atainua mtu asimamie mambo yaliyokwama. Kuna watu watakuombea. Kuna watu ambao watakuwa wanahangaika mioyoni mwao kama hawajakuona. Kwa hiyo baada ya kumlingana Bwana, njia zako zikampendeza Bwana, Mungu anakuinulia mwokozi. Sema, Bwana ataniinulia mwokozi. Kwa nini akuinulie mwokozi? Kwa sababu unastahili kuinuliwa, na kibali cha kuinuliwa kinawafanya hata maadui zako wajikombe kwako. Leo nimepokea mgeni mmoja pale ofisini, nikuta wapo. Siku zote alikuwa upande wa maadui zangu, lakini leo alikuwa anakenua meno, nikashangaa. Anajimwaga, anasema, anajichekesha. Akasema, ala, sio unafiki, tayari ameona huyu ni mtu mzuri tu, hata kama nitamkataa lakini bado ni mtu mzuri tu. Na we Mungu akuone mzuri na watu wakuone mzuri. Kwa nini wakuone mzuri? Kwa sababu njia zako zimempendeza nani? Leo tutaenda kumlingana Bwana ili awafanye adui zetu waliotuchukia waanze kututafuta.
Kwa wema kabisa, kwa uzuri kabisa. Amen. Au unachukia maadui zako wasikutafute? Wakutafute. Nilikuwa nasoma kitabu cha Esther sura ya 8 mstari wa 17. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu, hata wengi wa wana wa nchi wakajifanya Wayahudi kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Umeona? Amri ya mfalme ilibadilishwa. Badala ya Wayahudi kuuawa, wakasema wapate kuishi ama ni atundikwe mtini kwa niaba ya Mordekai aliyekuwa amehukumiwa kunyongwa, na Wayahudi wote waendelee kuishi katika nchi hiyo ugenini. Wana wa nchi hofu ikawaangukia, na wao wakajifanya kuwa Wayahudi. Ayayayaya. Watu wataanza kujiita jina lako. Watu wataanza kusema huyu ni ndugu yetu, hata kama sio ndugu yako. Kibali kikuu kinarejesha watu. Kibali kikuu kinarejesha vitu. Kibali kikuu kinaleta vitu, watu. Vitu vinaanza kujipendekeza kwako. Nataka nikwambie, hata vitu ambavyo wewe unakuwa unaomba Mungu akupe, huhitaji kuviombea vitu. We mlingane Bwana, mpendeze Bwana, uone kama mambo yako hayatakaa sawa. Kila kitu kitakuja. Pesa zitajipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukigusa tu simu hivi, mtu akikukumbuka utaona hela inakuja. Uhitaji kupiga magoti, Baba naomba sasa nipate hata pesa, gusa mtu aniletee pesa. Wanaguswa hapa hapo hapo hapo, hata bila kuomba. Njia zako zimempendeza nani? Tukimpendeza Mungu hatuhitaji kutumia nguvu wala akili nyingi. Utaona vitu vyetu vinafanyikiwa kabisa kabisa. Sema kabisa kabisa. Au mnataka mtumie nguvu, mabavu? Sisi hatutumii nguvu wala mabavu. Sisi tunamlingana Bwana leo. Mungu atupatanishe na watu, awafanye maadui zetu kuturejea, kutukumbuka na kujifanya kuwa marafiki. Tumesoma hapo, nchi yote ikajawa sikukuu na sherehe na shangwe na furaha. Nchi yote ikaangukiwa na hofu kwa ajili ya Wayahudi waliokumbukwa na Mungu. Wote wakajifanya kuwa Wayahudi. Amen. Wakajifanya kuwa Wayahudi. Au Biblia inadanganya? Mungu asemagi uongo. We tuombe tu leo. Kumlingana Bwana ni kumpendeza Bwana moyo wake. Wangapi asubuhi tulikuwa nao kwenye kipindi? Nilifundisha nini? Nimeshasahau. Nimesema hivi, kila kitu ulicho nacho ni cha nani? Cha mwenyewe. Hata wewe ni wa sisi, hatuna kitu. Na nikasema kama kuna mtu anajifanya ni vya kwake, basi afanye moyo wake uwe mgumu. Ukiwa na moyo mgumu vitafanyaje? Vinaondoka. Kuna mtu mmoja kule Zanzibar juzi juzi hapo, si wa chama gani simjui, alisimama hivi akasema, sisi lazima tushinde, hakuna Mungu apenda atapenda, lazima. Jana wametangaza ameondoka kimya kimya. Mungu sio kudhihaki. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Mimi huwa nawashangaa watu Wanapodhihaki, wanapokebei, unapoambia habari za Mungu wanaona sasa kama Mungu angekuwepo mimi mbona hajaniondoa? Unasemaje? Kifinyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja ukisikia jambo linahusu Mungu na ufalme wake, usije ukatia shaka wala usiliseme. Wewe kubali tu, fanya tu, kama wewe unapelekwa tu, wewe fanya tu. Ha? Sawa, muwe wagumu eti. Jifanye kuwa mgumu. Mimi nilipopata habari hiyo niliogopa sana. Nikasema ala, alisema hivi, lazima tushinde. Hakuna cha Mungu apenda. Hakuna Mungu anajua, ni tunashinda. Jana ulimi na hajaugua, hajafanyaje? Kwa hiyo tunajua Mungu yupo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, mlingane Mungu tu. Kuwa mwepesi kusikia, kuwa mwepesi kutenda kila ambacho anaagiza ufanye. Usifanye mwenyewe kwamba mimi nina dini yangu, ninafunga na kuangalia. Wafungaji na waombaji wengi wao hawana hela, maana wao wanajihesabia maombi, kufunga, wanajua sana Mungu, lakini wao ni watu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, tumlingane Mungu, Tumpendeze Mungu, Alafu Mungu apatanishe na vitu na watu na maadui. Hamtaki maadui, mnawataka? Atupatanishe na vitu na watu. Hata pesa zinaweza zikakukataa. Mkaenda kuomba mkopo mahali na vigezo vyote vipo, lakini wakakukatalia. Pesa zimekukataa. Unafanya biashara meza moja na wenzio, unafikiri ni uchawi unatumika. Wateja wamekukataa, njia zako hazijampendeza nani? We njia zako zimpendeze Mungu, utaona unaitwa. Kuna hiki kizuri, kuna shamba linauzwa, kuna nyumba inauzwa, tena bei ya kutupa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa tena mtu anakuambia nipe kiasi ulicho nacho, zingine utatafuta tu. Tayari mambo yamefanyaje? Yamenyoka, kwa sababu njia zako zimempendeza. Usiwe na dukuduku lolote moyoni wala mashaka juu ya Mungu huyu ninayekufundisha. Usitafute Mungu mwingine, wewe amini huyu tu. Hana masharti, hana sheria ngumu, hakutesi wala hakuhuzunishi. We amini, tumlingane tu. Alafu uone watu watakavyojikomba mwezi huu kuja kumaliza mwaka, vitu vilivyokukataa vimerudi vyote. Watu waliokukataa wamerudi, hata waliokusahau. Mimi kuna mtu alipoteza namba yangu ya simu, lakini leo nimeona ananitafuta asubuhi, baba nimekukumbuka, baba nimekukumbuka. Nikasema ala, wameanza. Wamefanyaje? Waanze na wewe, waanze na wewe. Hautaki waanze. Na pesa zikosee njia zikujilie wewe. Mkisema ka pesa, watu wanapenda hela. Watu je waje? Pole pole hiyo. Waje. Pesa zije. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe pesa nzuri eti. Ikawa furaha na shangwe na sikukuu katika nchi yote. Wana wa nchi, wenyeji wa nchi, hofu ikawaangukia. Wenyeji wakahama, hofu iwaangukie kwa ajili yako. Nyumbani kwako ni pilau zinapikwa, unapiga sabuufa ukiimba nyimbo za furaha na shangwe, utukufu wa Mungu umekuangukia.
Na waliokuwa na kudharau waseme sasa Bwana amewatendea. Kuna mahali walisema katika kambi ya Waebrania nini kilichotokea? Maana yake walisikia shangwe, furaha, kelele, wanaona watu wanapiga wanapika, wanakula, wanakunywa, wamevaa vizuri, sifa. Wasema kuna kitu kwenye kambi ya Waebrania. Na leo kwenye nyumba yako watu waone kitu tofauti. Kwenye mji watu waone tofauti. Mimi natamani sana kwenye nyumba yangu watu waone, na leo watu waone tofauti. Waliokuwa na kupigia mahesabu ya chini chini, ya juu juu, yasiyokuwa na maana, waanze kukuogopa, waanze kukuhusudu, waanze kujifanya kuwa ni ndugu zako. Hao maadui zako Mungu awapatanishe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipomlingana Mungu akawainulia Mwokozi, na huyo Mwokozi akaenda vitani kuwapigania. Na leo Mungu atainua mtu wa kukutetea. Hata kama utapata majanga, kuna mtu atainuka akutetee. Mtu akisikia una jambo awe wa kwanza kukusikiliza. Maana kuna watu wengine wakipata majanga hakuna mtu anayewakumbuka. Amen. Leo watu wakukumbuke. Amen. Nilikuwa leo nataka niombe maombi ya rehema, lakini Bwana akasema hamna. Sasa hivi sio wakati wa kuomba rehema. Wanilingane tu, wanipendeze tu, wanifurahishe tu, nitafanya. Nilishawafundisha kwamba tukae vizuri na watu. Unajua Mungu anatumia watu kukufikia wewe. Anatumia watu kuleta vitu wewe kwako. Anatumia watu kununua biashara zako. Anatumia watu kukuletea pesa. Mungu hatumii maneno, anatumia watu. Ukimpendeza Mungu na maadui wale waliokuwa mbali na wewe wana vitu, hao maadui watafanyika kuwa marafiki. Maadui hao watakuwa upande wako. Maadui hao watakuja kukuambia na siri za mafanikio yao. Utaona na wewe unafanikiwa. Utaona mambo yako yananyooka. Waliokuchukia Bwana anawageuza mioyo yao wakupende. Haleluya. Mimi natamani sana kuona kanisa tuna wingi wa baraka. Baada ya kuwa na kesi polisi na mahakamani, yani wewe kazi yako ni kusifu na kushangilia tu. Kesi ziishe, kwenda mahakamani kukome, kesi za kwenda serikali ya mtaa zikome, kuchukiwa kukome, kukataliwa kukome. Njia za mtu zikimpendeza Bwana anakupatanisha na maadui. Watu wengi hawajui namna ya kumshika Mungu moyo wake. Wapende watu. Wapende watu. Hiyo ndio siri. Mimi unavyoniona hivi ni kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda sana. Na wengine hata wa huko mtaani. Hata wa mtaani mimi nawapendaga tu. Hivyo hivyo. Mimi sihitaji kumnyanyapaa mtu, kwa sababu mtu huyu ana mfano wa sura yangu. Sasa mimi nikijifanya mzuri, nina uwezo kuliko yeye, unafikiri nitafika wapi? Ukitengeneza maadui wengi, maana yake umetengeneza kifo. Punguza maadui, punguza uadui, na Mungu anaenda kupunguza maadui na uadui juu yako. Amen. Njia za mtu, sema njia za mtu zikimpendeza Bwana, naye atanipatanisha na maadui. Njia zangu zikimpendeza Bwana, naye atanipatanisha na vitu vilivyonikataa na watu walionikataa. Pia Israeli walipomlingana Mungu akawainulia Mwokozi. Nataka Mungu akuinulie Mwokozi wa kusimama na wewe kwenye jambo lako.
Ukikutana na jambo fulani, tatizo lolote kwenye maisha yako, Mungu ainue Mwokozi asimame na wewe kwa ajili ya jambo lako. Amen. Hapa tuna maombi ya mafanikio. Tunafundisha mafanikio. Wengine wanachukia, wanasema kwa nini Mwemezi anakalia kufundisha mafanikio, asikemee dhambi? Sasa mimi kila siku nitakuwa nazungumza dhambi, kwani nyewe mna dhambi? Lakini si mnataka mafanikio au hamtaki? Mnataka hamtaki? Kila mtu anataka afanikiwe, si ndio? Akiamka asubuhi aende gengeni auze, watoto wake wapate riziki, si ndio? Anunue tushuka, kuna baridi sasa hivi, anunue kablanketi watoto wajifunike, apate kodi ya kulipa ili wasimwadhiri, wasimfukuze nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinulie Mwokozi. Mungu akuinulie nani? Mwokozi. Kuna maombi ya kumwambia Bwana, teta nao wanaoteta nasi, sisi hayo hatuna. Leo tunamwambia Mungu, tunataka kukufurahisha moyo wako, kukupendeza, na njia zetu zikupendeze. Tuache mambo yote ambayo tuliyaendea, maisha yote tuliyoyaishi, mioyo migumu tuliyokuwa nayo, kutokusikia na kutokutii tulikokuwa nako. Tunahangaika na vitu, tunahangaika na maisha ya watu. Tuache, uache. Mwanamke anajua kurusha ngumi, nikashangaa. Nikasema kizazi hiki wanajua kupiga mpaka wanaume. Mwanamke wewe unapiga mume wako, hujui mume wako ni mfalme, mfalme anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama unajua kurusha ngumi inakuwaje? Kuna baraka za Mungu hapo? Kuna ndoa hapo? Akasema poleni walioko kwenye ndoa, kama ndoa ni hivi, mimi sitaki, nitabaki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mnarushaga ngumi? Tutatembea huko tutajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Ishini na amani na watu. Mungu anataka tuishi na watu kwa amani. Na sisi wanaume tuwapende wake zetu kwa akili, ili kuomba kwetu kusije kukazuiliwa. Mwezi huu ni mwezi wa mema mazuri yatujilie, lakini tuyatafute ili tuweze kuishi mazuri mema, sio mabaya. Usiwaze jambo lolote baya kwa mtu, usiwaze jambo lolote kwa watu, usiwaze jambo lolote hata kama umekwama mahali, usiseme fulani ndio kanikwamisha, mchawi fulani kanikwamisha. Sisi hatukwamishwagi na shetani wala mtu. Mimi ni mtoto wa Mungu, sikwamishwagi na shetani. Yaani wala siwazi kwamba shetani atanizuia mimi, sikwami. Nikijua Mungu ameruhusu jambo hili nisimame ili nianze safari nyingine ambayo Mungu aliona hiyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimpe ibilisi nafasi kwenye maisha yetu, wala tusimuinue wala kumtukuza. Sisi tumpe Mungu nafasi. Jambo lolote likitokea, mwambie Mungu asante, kwa sababu umeweka kizuizi hiki ili nilipokuwa nataka kusafiri ningepata madhara makubwa. Sasa kwa sababu Mungu umeniruhusu sasa nianze, anza. Unaanza, unajikuta Mungu amekuondolea kizuizi kingine kilichokuwa mbele yako, au majanga ambayo yalikuwa yamepangwa na adui. Ukiona jambo lako limesimama, usije ukalaumu ukasema kwa nini limesimama. Ni Mungu alikuwa anataka kukuepusha na madhara makubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumlingane nani? Mungu. Tumpendeze Mungu. Alafu Mungu atupatanishe na marafiki na maadui wawe marafiki, na watu waanze kusema sisi ni ndugu zake na Mwemezi. Bwana Yesu asifiwe. Au hamtaki? Tumesoma pale wana wa nchi hofu ikawaangukia, wakajifanya kuwa na wao ni waya. Wewe unafikiri kwa jambo dogo? Nchi nzima watu wanapiga vigeregere, furaha ikajaa, shangwe zikasikika, sikukuu zikaliwa. Kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kila wakiamka ni sikukuu. Kwa nini? Njia zao zimempendeza nani? Mungu. Ukiona nyumbani kwako kuna vilio, hujampendeza nani?
Usiruhusu vilio. Haleluya. Usiruhusu misiba nyumbani kwako. Nyumbani kwako iwe ni furaha. Nyumbani kwako iwe ni shangwe. Nyumbani kwako iwe ni sikukuu. Mimi nikiamka asubuhi najua kila siku ni sikukuu kwangu. Mimi sinaga sikukuu ya Krismasi, ya mwisho wa mwaka. Mimi siku zote ni siku, kwa sababu nikiamka Mungu amenipa kibali cha kuishi, najua tayari Mungu ameniruhusu sasa nifanye ninachotaka kufanya. Amen. Wangapi leo Mungu atawarudishia maadui zake? Wangapi watampendeza Mungu njia zao? Mlingane Mungu atayanyosha mapito yako leo. Na akinyosha mapito yako hakuna kukwaruza, hakuna kuzama wala kutumbukizwa kwenye mashimo. Njia yako imenyooshwa, mapito yako yamenyooshwa, na miguu yako itaangaziwa mwanga wa njia zako na taa ya miguu yako, kwa sababu umelikubali neno lake. Mungu atusaidie kanisa, tujue namna ya kuishi hapa duniani. Tunaishi kwa muda mfupi tu. Muda mfupi tu. Mimi sioni kwa nini watu wanakwaruzana, wanashindana, wanapiga ya nini? Yesu akafundisha akasema, akupigae shoto kofi la kushoto mgeuzie na kuume. Maana yake nini? Usitafute kesi, usitengeneze mgogoro. We mwache aendelee na mambo yake, Mungu atakulipa huko na kisasi ni juu yake. Haleluya. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Asubuhi nimefundisha hivyo. Tusifanye mioyo yetu kuwa, tukisikia jambo tulifanye, tufanye hivyo hivyo. Usiende kinyume na kile nilichofundisha. Ukienda kinyume na niliyofundisha utapata madhara. Anasema atafutaye mabaya, madhara yatamjia, yatampata. Kwa nini upatwe na mabaya leo na kila siku unakuja kanisani? Kwa nini kule mtaani waanze kukuzodoa zodoa? Wewe unaona ni vizuri? Unaona ni vizuri? Sio vizuri. Tupendwe, tupendeke, tukubalike. Kibali alichopewa Esther, watu walijikomba. Umeona, mtu mmoja tu akasababisha Wayahudi wote na watu wa nchi wafanane na wajiite kwa jina la Mungu wa Wayahudi. Na leo watu wajiite kwa Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Wasema kwa madhabahu hii hata kama hatuabudu lakini tunakula tunashiba. Wako huko wanasema mchana wanakula kwa Mwemezi, usiku wanalala kwa nani? Kwa nini wale kwa Mwemezi? Kwa sababu kuna chakula, kwa sababu hapa kuna mafundisho mazuri ya kujenga, kuwaimarisha. Kule wanawatisha tu, msiende, msisikilize na redio. Mchungaji mmoja akawa ananiambia, mchungaji mmoja alienda kumwombea mgonjwa na ameitwa, njoo niombee. Sijui alichelewa, kipindi cha muuza maji kimefika cha kushika chupa. Akamwambia mchungaji, fanya haraka. Kwa nini? Akasema sasa unaona sasa tunataka kunyanyua chupa za maji. Mimi ningeondoka hapo nimekupiga tena makofi na kupiga uende polisi unishtaki. Umeniita alafu unanidhalilisha kwenye kideo, kwenye TV. Eti muda wa kunyanyua maji umefika. Kuna mashetani. Yaani umeniita nikuombea alafu unasema muda wa kunyanyua chupa za maji, omba haraka. Na acha nimekutwanga makofi tu. Nenda polisi. Alafu kaseme kwa nini nimekuchapa? Unanidhalilisha mimi kwenye utapeli ule. Aya. Sasa kunimalizia hiyo nani. Maanake nilitaka kumuuliza hatima yake ilikuwaje. Na nafikiri ni yeye, ila alikuwa anasema kinyume ile. Siku moja mchungaji aliniambia, alimwambia mume wake ni mchungaji. Akasema, yani mume sinampenda. Lakini wachungaji wengine, Fikiria sasa mke wako anakuambia hivyo na wewe ni mchungaji. Sasa jamaa yule amejenga bifu na Mwemezi. Yaani mpaka mke wangu ni mshirika wake.
Sasa nataka awe wa nani? Sina mgusa. Mtu akikugusa utaacha kumpenda? Na nyie wanawake mkiamua kuzimia mmezimia tu. Yaani mwanamke akiamua kuweka moyo wake kwa mchungaji hata ungefanyaje? Kwa hiyo mchungaji usichukie kwa sababu wake zenu wanampenda mwemezi. Wameshaamua kunipenda. Kwa sababu wanapata mafundisho. Si ni kweli? Hawapati mafundisho. Na watetea, na waombea, na watia moyo wa mama. Siku hizi kudundwa dundwa kumepungua, ila nyie ndio mnapiga. Bwana Yesu asifiwe. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atakupatanisha na vitu na watu waliokuwa maadui, vilivyokuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda sana Mungu kwa sababu tulivyofundishwa mwanzoni sivyo sasa hivi tunavyofundishwa sisi. Hata mimi nimefundishwa tofauti. Mwanzoni mimi nilijua Mungu ni mkatili, hapendi wanadamu, ametuwekea vinyago. Baada ya kumuona yeye tunadhani vinyago ndio Mungu anaishi. Kumbe Mungu anaishi katikati ya mioyo ya watu waliokubali hapo mpokea, alafu wanazaliwa kuwa wana, anawafanya kuwa viumbe vipya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanya. Zamani ulikuwa mvuta bangi, sio sasa. Leo ni mwana wa nani? Ulikuwa kahaba ndio, sasa hivi wewe sio. Ulikuwa mlevi ndio, historia yako inasema hivyo. Leo wewe sio mlevi, sio kahaba, sio mvuta bangi, sio jambazi. Wewe ni mwana wa nani? Wa aliye juu. Basi unaishi kwa uhuru kwamba mimi nimekombolewa, basi mimi ni mtoto wa Mungu. Unapiga kazi yako, wakikusema unaziba masikio. Alafu Mungu atakuja akupatanishe na hao waliokuwa kusema vibaya. Na hao ndio watakao kutafutia hata mikopo ya benki, hao ndio watakutafutia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napataga majibu hivi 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 hivi. Nashangaa mtu anaanza kuropoka. Anakuambia mambo yake, unasema ah, okay. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tayari huyu keshakuwa mtu wangu huyu. Ataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ataenda wapi? Huyo adui lazima aje kwako. Ha? Huyu aliyekuwa adui lazima aje wapi? Aende wapi? Mungu anamuelekeza kwa sababu tayari huyu njia zake zimenipendeza, nenda kwake huyu. Kapate majibu huko. Haleluya. Na pesa ikiwezekana akuletee. Au mnataka wachukie? Kuchukiwa ni kubaya, si ni kweli? Kuchukiwa ni kuzuri, kubaya? Ukichukiwa unajisikia vibaya hata mtaani. Kila unapopita unajiona kama uko uchi. Lakini kama unapendwa, halo, umeshindaje? Umeamkaje? Unajisikiaje? Furaha, si ndio? Iwe hivyo katika jina. Kuchukiwa chukiwa kukuache. Amen. Kwa hiyo ikawa sherehe, sikukuu, shangwe, furaha. Wayahudi wakawa marafiki wa maadui zao, na maadui zao wakajifanya kuwa Wayahudi. Umeona maneno hayo Mungu alivyofanya. Mungu anaweza akabadilisha historia yako kwa sekunde. We mpendeze Mungu. Acha migogoro. Acha fujo. Acha nini? Migogoro. Acha fujo. Hata kama mume wako ni mkorofi, wewe jifanye kama umuoni. We mbariki tu. Mtaki. Wachukieni uone. Wachukieni waume zenu muone. Lakini ninyi mkiwatii watawapenda. Yaani hata akifanya hivi, akienda kula hakutani na kile unachompa. Hakutani na upendo unaotoa. Hakutani na huduma unayotoa. Lakini akaenda kula yule akakuzidi mzani, ndio ameenda. Anasema imeenda hiyo. Kuna wimbo anasema imeenda hiyo. Hamjasikia? Imefanyaje?
Nimeshakuja kwa Yesu, imeenda. Nimekwisha kuwa mtoto wa Yesu, imeenda hiyo. Sirudi huko. Ni kweli sio kweli? We kuwa mnyenyekevu tu, kuwa mpole tu, utashangaa. Kazini kwako, nyumbani, mwanana mpole. Usiwe pakashume. Pakashume mnawajua? Juzi ile siku moja binti hapo nikaleta samaki, akamuingiza mezani, katoka nje kaacha milango wazi. Baadaye anasema panya wamekula samaki. Ngambia hamna, nilipaka shume lilikuwepo hapa jeupe ndio limebeba. Basi ikabidi nilale njaa. Paka shume kafanyaje? Usiwe paka shume. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mpole mwanana, uwe muungwana. Maneno unayozungumza, majibu unayojibu, unavyowatendea watu, Usiwe mguruguru, mguruguru, mtukutu. Amina. Haleluya. Au tuwe wakorofi. Tuwe kama Chadema. Lazima kieleweke. Wewe kieleweke, hii nchi sio yako. Hii nchi na wenyewe. Tusiwe waguruguru wa kulipiza kisasi au kusema mabaya. Sisi tuwe waungwana, tuwe wapo kama ua. Yesu anasema kuweni wajanja kama nyoka, kuweni wapole kama ua, na upole wenu na ujulikane na watu wote. Mtu ajue kabisa huyu ni mpole. Mimi zamani nilikuwaga mkali. Nilipokuja watu walikuwa wananiudhi sana. Nimemaliza kuomba na nimechoka, mtu anarudi anakuja anakuambia niombee sasa. Njoo kesho. Nenda nyumbani. Pale nikasema hivi huu ukali umetoka wapi? Unajua nimechoka sasa. Sasa njoo basi nikuombee. Njoo. Kale kahuruma kanakuja, huyu mtu ametoka mbali, ngoja basi nimuombe, lakini nimeshamkaribia. Hapo nimeshammaliza, nimemuua. Baadaye nataka nimrudishe huyu mtu. Njoo basi nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mkali, nimechoka. Wewe toka asubuhi hujala. Alikuwa ananipikiaga chakula nani? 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 Suzi Kitokezi. Alikuwa ananiletea tu chakula hapo. Sanga, nimechoka. Wewe umehudumia watu wamepanga foleni toka asubuhi na hawatoi hata sadaka na hawajui umekula nini. Alafu mtu umeshamaliza saa 4 za usiku. Kong, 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 nimekuja kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi hii ukiwa na hasira unaacha. Nilikuwa nishasema nirudi Dar es Salaam mimi nikajenge majengo ya watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu alinipa moyo wa huruma, nikasema basi ngoja nikae niwahurumie tu. Lakini si nimeona matunda, si nimeona faida. Tumejenga kanisa hapa, ingawa wanatuita sijui majina gani. Eti kujenga jengo hili, yani sisi tumeshakuwa wale. Kumbe sio, ni umoja wetu. Watu wamekubali mafundisho, wamekubali mafundisho, kazi inaendelea. Haleluya. Wanasema huyu anafanya vitu haraka sana. Inawezekana kuna wafadhili. Sisi hatunaga wafadhili. Ni Mungu tu ndio mfadhili wetu. Amen. Atafutaye mema utafuta fadhili. Si ndivyo tulisoma? Kwa hiyo tupate fadhili kwa Mungu. Mungu akupe fadhili kwenye maisha yako. Amen. Yaani ukitaka kuishi maisha mazuri, usiwe na kwazo na mtu. Usimkwaze mtu. Usiwakwaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiongozi wako mheshimu, msikilize. Kama ni huku kwenye kwaya, kwenye praise, mkiambiwa kitu msikilize. Usiwe maguruguru. Amen. Msioneane, msiparurane, msisontane, muwe wataratibu, waungwana.
Ungwana, anasema muungwana ni vite. Tunataka watu waungwana. Ukiwa muungwana unajitengenezea maisha mazuri. Haleluya. Basi kwa sababu ya muda tutaenda kuomba pamoja. Msiba wowote ulioko ndani yako, machozi yoyote uliolia, umeugua sana, moyo wako unaumia sana kwa sababu ya mapito unayoyapitia. Leo Mungu asababishe furaha, shangwe na sikukuu kwenye nyumba yako. Kelele za furaha zisikike, shangwe zisikike kwenye nyumba yako. Badala ya machozi, kelele za furaha zitawale. Asante Yesu kwa kuwa umewakumbuka watoto wako. Asante Yesu kwa sababu umewarehemu watoto wako. Bwana, wapatanishe na kazi zao, na vitu vyao, na maisha yao, na mafanikio yao, na biashara zao, na fedha yao, na utajiri wao, na mali zao. Wapatanishe Baba. Tunataka kukulingana wewe. Tunataka tukulingane ili njia zetu zikupendeze. Utupatanishe na vitu na watu na maadui pia. Watuambie siri, watuambie vitu, watuletee biashara, watuletee kazi, watuletee mafanikio. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atakupatanisha na maadui. Mlingane Bwana, ili wale waliokuwa maadui zako waanze kujikomba, waseme wewe ni ndugu yetu. Sema, sema, maadui zangu waliokuwa maadui zangu waanze kujikomba, waseme ni ndugu zao. Mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yao, kwa jina la Yesu. Leo kuugua kusiwe ndani yako, magonjwa yasiwe ndani yako, misiba kwenye nyumba ikome, machozi yakome, migogoro ikome, kusengenyana na majungu yakome. Samehe waliokukosea. Mwambie Mungu, sasa nipe moyo wa kuachilia sasa. Nipe moyo mwema, nipe moyo mweupe. Nanyosha mikono yangu sasa mbele zako, usafishe, uitakase. Nasimama madhabahuni pako, mahali patakatifu, utakase mikono yangu, utakase miguu yangu, utakase macho yangu yaone vitu vyema, na nisikutane na vikwazo mwezi huu. Nataka mambo mema yanijirie. Nataka kuona utukufu wa Mungu leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tukae.